Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kukutana na Baba Mtakatifu Francis ambaye ni mkuu wa Kanisa Katoliki ulimwenguni mjini Vatican kwa mazungumzo yaliyochukua takriban dakika 15. Na lengo la mazungumzo hayo ilikuwa ni kuzungumzia amani, afya na ustawi wa watu wao waishio maeneo mwa maziwa makubwa. Ziara hiyo imekuwa na lengo lingine la kudumisha diplomasia kati ya Tanzania na Vatican. Diplomasia hiyo ambayo iliasisiwa na aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyekutana na Baba Mtakatifu Benedikto tarehe 19 Januari mwaka 2012. Ziara hiyo pia iliombwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka kuona Baba Mtakatifu huyo. Aidha, Rais Samia pia amekutana na kuongea Pietro Parolin ambaye ni katibu mkuu wa Vatican ambaye aliambatana na askofu wake mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Katika mazungumzo hayo, maaskofu hao walisema kwamba wameridhika na nchi ya Tanzania juu ya Kanisa Katoliki katika ustawi wa maendeleo ya Tanzania na kudumisha amani. Hata hivyo, Rais Samia amempatia Papa zawadi. Pia katika ziara hiyo, Rais Samia aliambatana na viongozi mbalimbali wa Kanisa Katoliki akiwemo mwenyekiti wa WAWATA Taifa Bibi Avelina Tenga na Profesa Deogratias Lutalula, mwenyekiti wa halmashauri ya walei taifa, lakini pia na mwenyekiti wa VIWAWA Taifa Leonard Mapolo pamoja na Teresia Seda, mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu, pamoja na Damas Gregory, mwenyekiti wa halmashauri ya walei Zanzibar. Endelea kufuatilia Mpwapwa News kwa taarifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Karibu.